Wafugaji kutoka kaunti ya Kajiado, ambao ni mojawapo ya kaunti ambazo hutumia mifugo kama kitega uchumi, wametilia shaka chanjo ya mifugo ya serikali kuu, huku wakisema hawako tayari mifugo wao kupewa chanjo hiyo bila malipo. Wafugaji hao wanasema hawatakubali chanjo yoyote kwa mifugo wao bila ufahamu, haswa wakati huu wanapokabiliana na masuala ya mabadiliko ya tabia nchi na wanapoponya makovu ya kiangazi cha mwaka 2020 hadi 2023, huku wakisema ni njama fiche kutoka kwa taasisi zinazotaka kutambulisha dawa fulani kwa mifugo wao. Upinzani umeipaka tope mipango ya serikali kuu ya kuwapa chanjo ng'ombe milioni 22 na kondoo milioni 55.
Natoka wapi? Tunasikia haiko na uwazi, tunasikia kuna fununu, mara ni mambo ya GMO. Tunataka kusema kama viongozi wa Kimasai kwamba jambo hili halina uwazi, na tunaambia serikali ya Ruto waangalie hiyo maneno.
Chanjo ya ng'ombe lazima tuelimishwe kikamilifu ili tuelewe ni nini hiyo inatakikana kwa sababu ya hiyo kuchanjwa hizo ng'ombe. Sio chanjo tu inakuja na watu wasiangalie ni nini, kwa sababu itaharibu hali ya ng'ombe, na ng'ombe zetu ziko sawa sawa, na tunajua ile chanjo ya kuwa.